Nashukuru kwa uaminifu wa Mungu ambaye ametupa kibali kwa ajili ya siku ya leo tena. Watu wa Mombasa na watu wa Kenya, East Africa kwa jumla, karibu kwa channel hii ya Daktari Wilson Tayo Channel, Swahili Channel. Hii nimeleta kuongea na nyinyi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ninazungumza katika channel yangu ingine ya Global Solution for All Mankind, lakini unakuta kwamba inakuwa ni ngumu, inakuwa haieleweki. Watu wengi hawaipati kuelewa kwa sababu hawajui, pengine hawaelewi Kiingereza. Sasa ninaongea kwa Kiswahili mambo machache ambayo yanaweza kusaidia. Kwa video hii nataka niweke kwa wale ambao wananiuliza vile unaweza kuadhibu watu ambao wako nyuma ya mauaji ya wapendwa wetu. Watu wanaua wapendwa wetu, watu wanatafuta haki kwa serikali, wanatafuta haki kotini, wanatafuta justice everywhere, wanatafuta kila mahali, lakini unakuta kwamba vitu vinaishia namna hiyo. Kama ni mambo ya serikali utaambiwa tu kwamba polisi wanafanya uchunguzi, upelelezi ili waone ni nini ilifanyika. Sasa pengine wewe ni mmoja wale watu ambao hawawachii mambo hayo kwa Mungu, wale ambao mnataka kuona kwamba ule mtu ambaye amehusika na jambo lile unataka pengine umpatie adhabu, labda adhabu ya kifo na yeye afe, au labda pengine umfanye awe kichaa, awe ni mtu ambaye si wa maana maishani, mambo yake yamwendee vibaya, au unataka akuje akiri kwamba yeye ndiye alihusika na jambo lile. Ikiwa unataka kitu kama hicho, kuna njia ambayo nimeleta nikufundishe vile unaweza kufanya na ukaweza kukutana haja ya moyo wako huo. Na pia wale ambao wanataka pengine kuadhibu yule mtu, unataka kumwadhibu, hiyo pia ninaweza nikakuletea ufahamu na maarifa ya kujua jinsi unaweza kuadhibu. Na wale ambao pia unataka kujua tu ni nani ambaye ako nyuma ya mauaji ya mtu fulani, lakini wewe hujui vile utafanya, hiyo pia ninaweza kufundisha. Jambo la kwanza la kufanya ni kutafuta maji, maji tu ya kawaida kwa beseni. Alafu ukishapata maji, chukua chumvi, sana sana hii chumvi ya kiroho ambao tunaita kwa kizungu black salt, ama inakuanga black ama white, lakini inaitwa spiritual salt, chumvi ya kiroho. Hiyo chumvi huwa haitumiki kupika chakula. Hiyo chumvi ni ya kazi zingine za kiroho, huwa haitumiki kupika chakula. Wengine pengine hamuijui, lakini nimekwisha kutangaza hiyo chumvi mara kadhaa katika channel yangu ya Global. Sasa unachukua hiyo chumvi unaweka kwa maji, alafu unanawa hiyo maji. Ukisha nawa hiyo maji, unaosha miguu na unatembea miguu chuma, unaenda kwa kaburi mchana saa 6, kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Unaenda kwa kaburi ya mpendwa ambaye ameuawa na unataka kujua ni nani ambaye alifanya hivi. Sasa unataka aje akiri mahali popote alipo. Unachukua kitu kama panga ama kisu ama silaha yoyote ambayo kama ama shoka, unaenda nayo. Ukifika pale unachukua mchanga wa kaburi ile, unasema moyo wako, unamuita mara tatu majina, alafu unasema moyo wako, alafu unatupa hiyo mchanga kwa kaburi hiyo. Ile silaha unaiweka juu ya kaburi hiyo, mchanga unatupa upande wa kichwa, alafu silaha unaweka juu ya kaburi, unageuka unaenda. Basi kulingana na kile kipindi ambacho umeweka, yule mpendwa atakuja kutubu, yule mtu ambaye ako nyuma atakuja kutubu, atakimbizwa. Unaweza kuweka pale, unasema fulani fulani mwenye alikuwa, mkimbize na hii shoka mpaka aje atubu, akiri kwamba yeye ndiye alifanya hii. Mkimbize na hii kisu ama hii panga mpaka aje aseme nani alifanya, kwa sababu nafsi ambayo imeuawa Mwanadamu ambaye ameuawa wanga wakati wake hujafika. Sasa roho yake, ile roho yake huwa haiendi, iko tu karibu hapa katika ulimwengu wa wafu, lakini duniani ina nafasi nyingi kwa sababu inatafuta revenge, haijatulia, nafasi yake ilikuwa bado. Kwa hivyo inakuwa rahisi sana ukiapisha namna hiyo kwa kaburi, inakuja kwamba inafuata. Jambo la pili, labda unataka apate kichaa ama afe na yeye, unataka kumpa punishment, hiyo itakubidi utumie mfano huo huo nimesema, njia ni hiyo hiyo, lakini sasa utaongeza mbegu ya algeta pepe, pilipili ambayo inaitwa algeta pepper, algeta pepe. Sasa algeta pepe ni pilipili ambayo ukiangalia video yangu ya kwanza ya Dr. Wilson Channel, Swahili Channel, utapata hapo vile naelezea hiyo algeta pepe ni gani nini. Unachukua mbegu hapo 21, alafu unaomba nazo, unafanya vyovyote vile nilisema. Lakini jambo la pili, itakubidi sasa ufanye usiku, itakubidi uende usiku kaburini uchukue ufanye hivyo. Lakini kama unaona kwamba usiku pengine kaburi liko mbali mahali ambapo ulikuwa unataka kufanya hiyo, inabidi ufanye nini? Inabidi uende uchukue mchanga kwa kaburi mchana, alafu ungojee usiku wa manane ndio uombe, ufanye hivyo, alafu kula algeta pepe uteme, alafu uteme ndani, alafu utaje majina ya huyo mtu kama vile process ile ya kwanza, na useme unataka awe wazimu ama unataka aondoke duniani kwa kipindi fulani, ama unataka maisha yake yasiwe ya maana tena katika dunia hii, ama unaweza kumlaa watu wote, unatupa laana yenye moyo wako uko nayo, ile ambayo utasema ndio vile itatendeka kwa huyo mtu. Hiyo ni jambo la pili la kukusaidia kujua kama kudili ama kuhusika, kuwapatia adabu wale ambao wako nyuma ya mauaji. Hakuna vile mtu anaweza kujikinga